Kele na control na kuficha mali mshambuliaji hata Mzawede, ipitishwa pasi ndefu ile, Idris Abdullahi amejichanganya na kwenda kuweka bao, wanapata bao la kuongoza Bahir Dar Kenema katika kile ambacho Idris alijiamini kupitiliza, na mpira ule unashindwa kukaa kwenye maya yake. Makosa ya Idrisu Abdullahi, alipita pale pale akaenda kuweka mali ile. Fitsum kwa pasi ya juu kwa Kipre, wanakataa. Bahir Dar naingia na kucheza faul, lakini mpira unakwenda kutangulizwa eneo la hatari. Haya, ananyanyua mpira juu juu ndani kule, oh! Yule yule wa kipindi cha kwanza ndiyo huyo huyo anaweka bao la pili kwa upande wa Bahir Dar. Alisogea juu na kuacha lango lake, akapimiwa kipimo sahihi kutoka kwa Fitsum Gebre. Aliacha lango akiamini kwamba anamtisha mfungaji, lakini Gebre alimwambia chukua hiyo, kula chuma hicho. Bao la pili kwa Bahir Dar Kenema. Wenyeji wanatamba kwenye dimba lao. Azam Lusajo ameanzisha haraka haraka. Azam bado yupo katika njia. Haya, Mbombo, Idris Mbombo, tachi yake ya kwanza ni bao la kwanza kwa Azam, bao la kufufua matumaini, bao la kuweka uzani sawa kama watafanikiwa. Idris Ilunga Mbombo, pinpoint pass kutoka kwa Lusajo Mwaikenda inamkuta kwenye nafasi Mbombo ambaye anakwenda kumaliza nyuma safu ya ulinzi, anapita akwenda kuweka mpira kwenye kamba. Wote movement, mkimbio wa hatari.